الربوبية أمر مركوز في الفطر، مجبولة عليه النفوس، متكاثرة على تقريره الأدلة، إلا أنه وجد في الناس من حصل عنده انحراف فيه، ويمكن تلخيص ظاهر الانحراف في هذا الباب فيما يلي. أولا، جحد ربوبية الله أصلا، وإنكار وجوده سبحانه، كما يعتقد ذلك الملاحدة الذين يسندون إيجاد هذه المخلوقات إلى الطبيعة أو إلى تقلب الليل والنهار أو نحو ذلك، وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر. ثانيا، جحد بعض خصائص الرب سبحانه وإنكار بعض معاني ربوبيته، كمن ينفي قدرة الله على إماتته أو إحيائه بعد موته، أو جلب النفع له أو دفع الضر عنه أو نحو ذلك. ثالثا، إعطاء شيء من خصائص الربوبية لغير الله سبحانه، فمن اعتقد وجود متصرف مع الله في أي شيء من تدبير الكون، من إيجاد أو إعدام أو إحياء أو إماتة أو جلب خير أو دفع شر أو غير ذلك من معاني الربوبية، فهو مشرك بالله العظيم. Mabhathi ya tatu ni kuhusiana na madhahir, muonekano unaopatikana katika upotofu, madhahiru linhiraf, ule muonekano wa upotofu fi tauhidi rububiyya, katika tauhidi ya rububiyya. Tumesema ma huwa tauhid rububiyya? Na tauhid rububiyya maana yake nini? Tuliuliza baada ya swala al-asr. Naam, عندك ما هو توحيد الربوبية؟ ماشي. نعم، عندك ما هو توحيد الربوبية؟
هو توحيد الله وتوحيد
لا، نكسيها kidogo. Sisikia mwisho.
إفراد الله بعينه.
نعم، نكسيها kidogo. عندك. نعم، ما هو توحيد الربوبية؟ ليس هو سمى توحيد الربوبية. ما هو توحيد الربوبية؟ نعم،
إفراد الله عز وجل في أفعاله.
هو إفراد الله تعالى في أفعاله. Ndio tauhid الربوبية, kumpokesha Allah katika vitendo vyake, kalkhalqi walmulki walijad والتدبير والإحياء والإماتة والرزق. Kumpokesha Allah katika upande huu na kwenye tauhid ar-rububiyya. Haya ni maswali tumesema tutakuwa tukiulizana katika darsa. Kwa kila anakuwa katika darsa atakana awe muntabih, awe makini katika darsa. Hii sio kisa darasa ya kusikiliza na kuondoa kwenda zako. Kuna baadhi ya vitu takana uvidhibiti. Tumesema adilla, dalili pia takana zidhibitiwe. Zikitajwa dalili min alkitabu na sunna takana zidhibitiwe, na taarifati kama hizi ambazo la yanbaghi li talib alilmi jahl, haivi sawa sawa, haitakiwi kwa talibu alilmi kutokufahamu vitu vya mwanzo mwanzo. Kuuliza tauhidi ar-rububiyya, fahamu maana yake ni nini. Kutoka huko tutakuja kuna masala ya tauhidi uluhiyya, kuja taarifu yake. Kwa hiyo intabihu, ma huwa tauhid ar-rububiyya? Naam, عندك توحيد الربوبية ما هو؟ نعم، لا، خطأ. ما هو توحيد الربوبية؟
Ifrad Allah ta'ala fi af'alihi au biaf'alihi, biaf'alihi, huwa ifrad Allah ta'ala biaf'alihi. Wazi. Kwa hiyo kuna sura fulani ya upotofu katika tauhid rububia, ndio tutakayozungumzia hapa kwa mukhtasari ambao ametaja huu. Pamoja na kwamba anasema, pamoja na kwamba tauhid rububia amrun markuzun fil fitra, ni jambo ambalo limekitwa katika maumbile, kule kukubali kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye aliyepwekeka katika vitendo vyake, kama kuumba mbingu na ardhi, kuhuisha, kufisha, kuruzuku. Maumbile ya kibinadamu yameumbwa katika kulikubali hili. Pamoja na hali hiyo, majbulatun alayhi nufus, nafsi zimeumbwa juu ya jambo hilo, majbula, kwa sababu jubila ni ismu, ni fi'lu mabniu lilmajhul, sio jabala ameumba, yajbulu. Kwa hiyo jubilatil qulubu, zimeumbwa nyoyo. Sasa majbula, majbula, kwa hiyo majbulatun alayhi nufus, zimeumbwa juu yake nafsi, nafsi zimeumbwa katika kulikubali hilo. Mutakathiratun ala taqririhi aladilla, dalili zimekuwa nyingi katika kulithibitisha jambo hilo. Mutakathiratun ni zenye kuwa kwa wingi, ala taqririhi, hiyo kulithibitisha hilo, aladilla, dalili zimekuja kwa wingi kwenye kuthibitisha tauhidu rububiyya. Dalili min adillati alkauniyya, ayatu alkauniyya, na kuna ayatu shar'iyya, alama za kisheria na kuna alama za kilimwengu, zote zinathibitisha juu ya tauhidu ar-rububiyya. Pamoja na hayo, illa annahu wujida fi nnas, kwa kuwa wamepatikana miongoni mwa watu man hasala indahu inhirafun fihi. Pamoja na hayo, imepatikana baadhi ya watu ambao wamepatwa na upotofu katika jambo hili, wamepotoka. Inhirafu ni kupotoka. Wayumkinu talkhisu madhahiri alinhirafi fi hadha albabi fima yali, wayumkinu, na inawezekana talkhisi, kufupisha madhahiri, ule muonekano wa inhiraf, inawezekana kufupisha ule muonekano wa upotofu fi hadha albabi, katika mlango huu wa tauhid rububia, fima yali, kwa yale yafuatayo. Tunaweza tukafanya mukhtasar tukaona kwamba upotofu umepatikana katika nukta zipi. Nukta ya kwanza, jahdu rububiyati llahi asla. Kuna madhari ambayo imedhihiri ya kupinga, jahdu, inkar, kwa maana moja, jahdu rububiyati llahi, jahdu rububiyati llahi asla, kupinga ule upweke wa Allah katika vitendo vyake kabisa. Kuna watu wanapinga kabisa suala hili, yani wanapinga kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala, wa inkaru wujudihi subhana, na kupinga pia kuna madhahiri hayo ya kupinga kuwepo kwake Allah tabaraka wa taala. Ili grupu au kundi la sampuli hili lipo, kama yataqidu dhalika almalahida, kama wanavyoitakidi hilo wenye kukana Mungu, wenye kukana kuwepo kwa Allah, ni malahida. Almalahida ni wale ambao yunkiruna wujud Allah, wanaopinga kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala. Alhada yulhidu ilhada, fadhari alladhina yulhidun. Ilhad kwa miongoni mwa ilhadi ni kupinga kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala, na wingi wao malahida ni jamu taksir ya mulhid, inasema mulhid, na wingi wake jamu taksir yake ni malahida, na jamu almudhakkar salim inasema mulhidun, mulhidun, mmoja anasema mulhid. Kwa hiyo kama yataqidu dhalika almalahida, kama wanavyoitakidi hilo wenye Kuwepo kwa Allah. Alladhina yusniduna, ambao wanaegemeza, asnada yusnidu isnadan, ambao wanaegemeza ijada hadhihi almakhluqat, ambao wanaegemeza kuwepo kwa hivi viumbe, wanategemezea kwamba hivi viumbe vimepatikana ila tabia, kwenye uoto wa asili. Unaona kwamba majani yanaota yenyewe kwa uoto ule wa asili. Upatikanaji wa madini ni uoto wa asili, mito ni uoto wa asili, buhairat, maziwa yani ni uoto wa asili, ni vitu vya kiasili, nature, kwa maana vimetukia hivyo hivyo, hakuna aliyeviumba, vimejitengeneza. Na watu wa tabia wana mambo mengi sana. Mkisoma kwa mashuleni, kwa sababu katika mashule watu wakisoma wanaambiwa mvua ni mkusanyiko wa mawingu fulani, ni mvuke, abkhiratun, ni mvuke kutoka kwenye bahari, alafu unajivuta juu, unajichanganya kwa mionzi ya jua, kisha inatengeneza hivi, kisha mvua inanyesha. Kwa hiyo upepo ule kuvumisha, tunakwenda hivi na hivi, kwa hiyo miti inasababisha kuwepo kwa mvua. Wanasema watu wa tabia ndio wanavyozungumza. Haya ni maneno ya kufuru billah, inaonyesha moja kwa moja kwamba mvua ilitengeneza hivyo na hakuna chochote kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na wanasema radi, ule mgongano wa radi ni mgongano wa mawingu, mawingu ng'amba na mawingu gani? Mdaa. Maana kuna majina yao, kuna mawingu ng'amba, au unafahamu hivyo? Ulikuwa kusomeshwa shule primary ya mambo haya, si ndio? Hebu tukumbusheni kidogo. Sema vipi, eti mawingu gani yanaitwa ng'amba? Umesahau? Sema gani wewe wasomesha karibuni, sio sawa? Lakini si ndivyo wanavyosema. Naam, sheikh.
Kuna mawingu ambayo yanapata chaji ya positive, mengine yanapata chaji ya negative.
Inaitwaje
Yanapokuja yaani majina na kutamka kwa jina la Kiswahili.
ya Kiswahili eh? Amjui Kiswahili? Na nakumbuka Kiswahili, mawingu ng'amba na mawingu mdaa, sio? Positive na negative
Positive na negative. Sasa anakuja karibu namna hii, inasikia ni chaji pale. Yaani umeme unatiririka kutoka katika kulingana zile chaji hapo ndio inakuwa ni mwanga.
mawingu. Sasa haya ni mawazo ya kikafiri, si mawazo ya Kiislamu sahihi, kwa sababu sisi tunaamini katika aqida sahiha kwamba mawingu kwanza yanaswagwa na malaika, yanaswagwa na malaika, ndio yeye anayaswaga, na mpigo wa radi ni sauti ya malaika, yeye ndio anakemea mawingu, ni sauti ya malaika, sio istiqaq, sio istiqaq suhub, sio msuguano wa mawingu, bali ni sauti ya nani? Ya malak, ni sauti ya malaika, ndio sauti ya radi. Wayursilu sawa'iq fayusibu biha man yasha'u min ibadihi wayursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha'u min ibadihi wa hum yujadiluna fi llah wa huwa shadidu lmihal. Allah tabaraka wa taala ndiye anasababisha vitu, malaika ndio wanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo sio masala ya kujitengeneza mawingu kwamba jitengeneza hivi alafu positive, hata kama ipo positive na negative, lakini malaika ndio wanahusika na suala hilo, na radi ni sauti ya malaika, sio ahlu tabia. Kwa hiyo wao kila kitu wakinasibisha katika maumbile kwamba vitu vinajiendesha vyenyewe, nature. Kwa hiyo pia wakatowesha mpaka asili ya mwanadamu, lakini ni fikra ya nani? Darwin, sio fikra ya kizamani, fikra ya kikafiri, fikra ya kishamba ambayo sasa hivi wanasayansi wenyewe wanaipinga kwamba asili ya mwanadamu ni nyani. Hivi ndivyo nilivyokuwa na fikra hiyo Darwin, na mpaka mashuleni watu wamesoma, wamesoma miaka wakati wa mkoloni, wamesoma wakati wa Nyerere, wamesoma wakati wa Ali Hassan Mwinyi, walikuwa wakiamini kwamba binadamu asili yake nyani, na mpaka sasa kumbe inaendelea katika kipindi haijabadilika, lakini fikra inayopingwa isiyokubalika, sio?
Haina utafiti wa kina. Kwa hiyo wao wanaonekana kwamba ni vitu, nyani alikuwa kenge, alikuwa mamba, mamba akawa kenge, kenge alikuwa mjusi, hivyo hivyo. Miaka milioni 20 iliyopita. Hesabu hizo tunazitoa nani? Miaka milioni 20, milioni 200 iliyopita, nani katoa hesabu hiyo? Hiyo ni fikra za watu wa tabia, wenyewe wanaita uoto wa asili. Lugha hii pia tunafahamika au ifahamika, uoto wa asili ni lugha zinatumika huku katika sayansi ya Kiswahili. Tayib. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza la malahida ambao wanategemeza kupatikana viumbe kwenye tabia nchi au uoto wa asili. Kuna tofauti baina ya tabia nchi na uoto wa asili? Kuna tofauti hiyo au ni kitu kimoja? Sema hii tabia nchi na kusema uoto wa asili, kuna tofauti wake kwa vipi?
Uoto wa asili ni vitu ambavyo yaani kupandwa vimejianzisha vyenyewe, kwa maana ya misitu ile ambayo imejitia yenyewe, mfano milima, labda mabonde, lakini tabia ya nchi ni kama hivi, hali ya kwa maana ya kwamba jangwa, sehemu za baridi na nini.
Hali ya hewa, kuna kitu kinaitwa umumu wa hususu mutlaq, vinaingiliana hivi vitu viwili, kwa sababu wanasema tabia nchi husababishwa vile vile na uoto wa asili. Kwa hiyo tabia nchi ni hali ya hewa, tukusu zile naita hali tukusu, hali ya hewa ile namna ilivyo, mvua na nini na nini, vitu kama hivyo. Je, kwa hiyo watu wenye tabia hizi, wenye fikra hizi, wanakanusha kabisa kuwepo kwa Allah na wanategemeza kuwepo kwa vitu kwenye uoto wa asili, au ila taqallubi llaili wan nahar, au wanategemeza kwenye kuwepo kwa usiku, kubadilika kwa usiku na mchana. Wanaona kwamba haya mabadiliko na kuendelea kuwepo ulimwengu na kuzaana baadhi ya vitu ni kutokana na mabadiliko ya usiku na mchana. Fikra hiyo pia nayo iko kwa watu. Nani anaweza kufafanua fikra hii kwa vipi mashuleni mnaposoma? Kuifafanua fikra hii kwamba kuwepo kwa ulimwengu na kubakia kwa ulimwengu au kubakia vitu. Kusema ulimwengu na kusudia watu na vitu inatokana na mabadiliko ya usiku na mchana, kupishana kwa usiku na mchana. Fikra hii inasomwa soma vipi huko mashuleni? Abu Rahma unasemaje?
Mimi sijawahi kusikia isipokuwa swala la labda kusema kwamba muda kadiri unavyokwenda,
Hivyo tukusimamisha. Naam.
swala la mahusiano ya mabadiliko ya mambo na zama zinavyokwenda, swala la zama sijawahi kusikia yaani muda unavyokuwa, muda unavyopita na ni mrefu, mabadiliko yanapatikana kwa viumbe kutokana na mabadiliko ya mazingira yao, na ndio wakawa wanajengea nadharia kubadilika kwa mwanadamu na viumbe vingine, lakini.
Zama zina nini? Nani anaweza kunifafanua zaidi swala hili? Hivi Sheikh, hebu tupe maelezo kidogo.
Kidogo naweza kumtamka.
Hebu gusa gusa tusikie.
Yaani uwepo wa viumbe unategemea viumbe, kwa maana wanyama na binadamu na mimea. Uwepo wao unategemea usiku na mchana. Kwa mfano wakati wa mchana ndio ambapo jua huwa linapatikana, nguvu ya jua ile inakuwa inakuwa katika mimea, huwa mimea baada ya kupata maji kutoka chini na kupitia kwa photosynthesis, yaani kutengeneza chakula, ambacho chakula baadaye ndio kitatumika kwa ajili ya kulisha huo mmea na vile vile kulisha wanyama na kulisha mwanadamu. Mwanadamu atachukua kisamvu pale, lakini vile vile mbuzi ataenda kula kile kisamvu, mwanadamu atamla mbuzi. Katika hali kama hiyo tunakuwa tunategemeana katika utaratibu wa namna hiyo. Lakini vile vile kutokana na hiyo photosynthesis, ndio ile mimea inapokuwa inachukua ile carbon dioxide inatengeneza chakula na kutoa oxygen. Oxygen ndio gesi ya oxygen ndio tunatumia kwa ajili ya
Ndio watumia mwanadamu. Yaani kwa maana mwanadamu yeye anahitajia oxygen na mimea inahitajia carbon.
hapo mwanadamu anatoa carbon dioxide, mimea inachukua ile carbon dioxide. Kwa hiyo kuna mbadilishano, mwanadamu anahitaji oxygen, mimea carbon dioxide.
Oxygen
Lakini kuna wakati huo mmea unahitaji carbon dioxide, vile vile unahitaji oxygen pia kiasi kidogo kwa ajili ya
kama mwanadamu vile. Kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi moja kwa moja bila kuwepo carbon katika mwili wake.
ambayo ndio ile anayotoa, lakini anahitaji ni kiasi kidogo sana, kiasi kikubwa anahitaji oxygen. Kwa hiyo mafungamano ya usiku na mchana hapo yanakuja vipi kwamba ndio maisha ya mwanadamu? Kuonyesha kwamba bila ya kubadilika usiku na mchana, lau ingekuwa usiku peke yake, basi mtiririko huo usingepatikana wa kuweza kufyonza, kuna mionzi fulani, kufanya hivi kufanya hivi, na kusingekuwa na usiku, hali kadhalika ingekuwa ndio hivyo hivyo, kwa maana kwamba mabadiliko yasingekuwepo, basi ulimwengu ungetilifika, kusingekuwa na usiku au kusingekuwa na mchana. Sasa hawa wanategemeza maisha ya mwanadamu, wako wanapo sampuli hiyo wanaitwa dahriyun. Dahriyun, watu wanaoamini kwamba wakati ndio unaomweka mwanadamu, hali hiyo tabia nchi sasa na mambo kubadilika usiku na mchana ndivyo vinavyofanya mwanadamu aendelee kuishi, mimea iendelee kuishi. Kuna watu wanategemeza vitu hivi kwenye kuwepo kwa binadamu, na ndio wanasema Allah tabaraka wa taala unahi dhalik, waqalu, na wakawa wanasema hawa watu malahida na wengineo kumkana Allah tabaraka wa taala, wanasema ma hiya illa hayatuna dunya, hakuna isipokuwa maisha haya yetu ya dunia tu, hakuna kitu kingine zaidi ya haya maisha ya dunia. Kwa maana kwamba wanapinga maisha baada ya kufa, hakuna kitu kingine, hakuna maisha mengine zaidi ya maisha haya ya dunia. Namutu wa nahya, sisi tunakufa na tunapata uhai. Wama yuhlikuna illa ad-dahr, na hakuna kinachotuangamiza sisi kutuua isipokuwa ni muda tu. Kwa hiyo wao ni dahriyun, wanategemeza maisha yao na uhai wao kwenye wakati. Hili ni kundi ambalo pia lipo kwa watu na wanafikira hizo na wanampinga Allah tabaraka wa taala, lakini wote hawa kwa ujumla wao ni malahida. Kundi la pili lenye kupinga rububia, lao limeelekea kwenye jahdu baadhi khasais rabbi subhanahu, limeelekea kwenye kupinga baadhi ya vitu vyenye kumhusu Allah subhanahu, wanavipinga baadhi ya vitu vinavyomhusu Allah tabaraka wa taala, wa inkaru baadhi maani rububiyatihi, na kupinga baadhi ya maana ya ufalme wake na uumbaji wake. Kama yanfi qudrat Allah taala, kama vile wale wenye kupinga au mwenye kupinga uwezo wa Allah tabaraka wa taala ala imatatihi, juu ya kumuua yeye, naona kwamba Allah hana mamlaka hayo, hana uwezo huo, au ihyaihi baada mautihi, au kumuhuisha yeye baada ya kufa kwake. Hawa walikuwa ni katika washirikina wa Kiarabu na wengineo katika wasiokuwa Waarabu, hawaamini kwamba baada ya mauti kuna uhai. Hivi kweli sisi baada ya kuwa idhaman nakhira, mifupa iliyosagika kabisa, tumechakaa kabisa, mifupa imesagika, imekuwa unga, imekuwa mchanga, tutarudi tena? Tutaweza kufufuliwa sisi? Walikuwa wakihoji hilo na wakiona kwamba hilo liko mbali, dhalika raj'un ba'id, huko ni kurejeshwa kulikokuwa mbali na akili, akili haikubali. Walikuwa wakisema namna hiyo. Kwa hiyo walikuwa wakipinga uwezo wa Allah katika hilo, au jalbi naf'i la, au kumletea manfaa kwake yeye, au daf'i dharri anhu, adhurri anhu, au kumuondoshea madhara kwake, au nahwi dhalika, au mfano wa hayo. Hii ni moja katika sura ya inkar ya rububiyya, ni madhahiri al-inhirafi fi tauhid ar-rububiyya. Sampuli ya tatu katika hizo sura hizo za kupinga au kupotoka katika mafuhumu ya rububiyya, tauhid ar-rububiyya, i'ta'u shay'in min khasa'is ar-rububiyyah li ghayri Allah, ni kukipa kitu, unakipa kitu fulani baadhi ya mambo yenye kumhusu Allah tabaraka wa taala. Kuna vitu vinamhusu Allah tabaraka wa taala, wewe unachukua moja katika vitu hivyo au baadhi ya vitu hivyo unampa asiyestahiki, na ni kiumbe. Faman itaqada wujuda mutasarrifin ma'a Allah, yule anayetakidi kupatikana chenye kuendesha ulimwengu, yani pamoja na Allah, kuna kitu kingine ambacho kinaweza kuuendesha huu ulimwengu pamoja na Allah, fi ayi shay'in, kwenye kitu chochote kile, min tadbiri kauni, katika kuupangilia na kuendesha ulimwengu, Min ijadin, katika kuwepo, au idamin, au kutowesha, kukosekana, kutowesha ulimwengu, au ihyain, au imata, au kuhuisha au kufisha, au jalbi khairin, au kuleta kheri, au daf'i sharrin, au kuondosha shari, au ghairi dhalika min maani rububiyya, na siyokuwa hayo katika maana ya rububiyya, fahuwa mushrikun billahi alazim, mwenye kufanya hivyo anakuwa ni mushrik billahi alazim. Kwa hiyo kuna watu wanaitakidi kwamba kuna watu katika wanadamu au kuna vitu hivyo vina uwezo wa kuuendesha ulimwengu. Kuna watu wana itikadi hiyo, wana mamlaka hayo na uwezo huo wa kucontrol na kuuendesha ulimwengu kama ulimwengu. Kwa hiyo kuna watu wana itikadi hizo, ima kupatikana huo ulimwengu au kuutomesha au kuhuisha au kufisha au kuleta kheri au kuondosha shari na mfano hayo. Mwenye itikadi hiyo atakuwa amepotoka katika maana ya tauhidi rububiyya na amepatwa na inhiraf, na yeye atakuwa ni mushrik billahi alazim. Na masomo mengi yanayosomeshwa katika mambo ya sayansi na mambo gani yanalenga kumfanya mtu aishi katika maisha haya. Yaani ili lengo kubwa kabisa mwisho, pamoja na mengine yote, ni kuamini kwamba hakuna muumba, kutokana na zile taratibu zao walizoziweka. Ukienda mpaka mwisho inakuwa wewe ni mtu wa kupinga sasa kwamba kuna Allah tabaraka wa taala muumba, na kuitakidi mambo ya dini inakuwa ni vitu kama vilivyopitwa na wakati, vitu vya kimila, vitu vya kishamba. Sawa sawa alikuwa wewe huamini chochote kuhusu kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala. Hayo ndio malengo yao na kumtoa mtu katika hilo. Kwa hiyo insha Allah katika darasa inayofuatia tutaanza kusoma masala ya tauhid al-uluhiyya, lakini inatakiwa mdhibiti haya tuliyopitia huko nyuma, maana ya tauhid rububiyya na dalili zilizomo kwenye kitabu na sunna zinazoonyesha hilo. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna swali lolote? Naam, Abu Lana.
Mimi ninakuwa katika kuhusiana hiyo tauhid rububia kwa yale ambayo Allah tabaraka wa taala yeye, labda kwa tafsiri inakuwaje kuhusiana baadhi ya kazi ambazo Allah tabaraka wa taala ameweka malaika kama kazi ya tadbiri na akawapa falmudabbirati amra kadhalika na kisha yatawaffakum
Wukila bikum.
tafsiri inakuwaje katika swala kama
Jayyid. Hapa kinachouliziwa ni kuhusiana, kuna baadhi ya mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyawekea, yani yanamhusu yeye, kwa khasais, kuna vitu yeye Allah vinamhusu. Alafu ametoa mfano wa tadbiru al-umur, kuipangilia mambo na kuiendesha, na masala ya kufisha, lakini yako mengi mengine kama vile kutia roho, malaika anakwenda kutia roho, au malaika, kuna malaika wa kutoa roho na malaika wa kuleta mvua, malaika wa kuiandika matendo ya waja. Miongoni mwa matendo ni katika a'malul qulubi, na malaika pia wanaandika yaliyomo ndani ya nyoyo, bali malaika wanaandika hata kile ambacho mwanadamu anakusudia kukitenda katika kheri. Najua kwamba huyu amekusudia kheri, wanamwandikia, sio? Na mingineyo katika wanaofanya malaika. Kuna malaika wanawakilishwa katika kazi mbalimbali. Sasa mbona haya yanaonekana kama vile ni katika yale yanayomhusu Allah tabaraka wa taala? Jawabu la, Allah tabaraka wa taala anayo yanayomhusu ibtidaan. Mwanzo kabisa kuna vitu ambavyo vinamhusu yeye subhanahu wa taala peke yake, na baadhi yake anaweza kuvidhihirisha kwa baadhi ya viumbe wake kwa amri yake yeye. Anaweza kuvidhihirisha Allah baadhi ya vitu kwa amri yake yeye kwa baadhi ya viumbe wake, lakini havitegemezi moja kwa moja kwa huyo kiumbe, bali vinarudi kwa Allah tabaraka wa taala na katika khasaisi zake. Lakini akitaka kitumia kitu basi hupitisha kwa mja wake, kama riziki, kama vile arrizq. Sisi tunaamini kwamba Allah ndiye Razzaq, Huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Lakini haiwezekani ikawa riziki yako yapita kwa mtu fulani, ikawa kwake yeye ndio yapita riziki yako. Huyu ni wasila tu, haina maana kwamba sasa ndio Razzaq mwenyewe. Razzaq huwa Allah. Na mfano wa hayo. Kwa hiyo malaika wanakuwa wanawakilishwa na Allah tabaraka wa taala katika kutekeleza tanfidhi ya mambo, na Allah yeye ndiye anawapa nguvu na ilhamu ya kufanya hivyo, lakini asli ni Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kusifika na hayo, kama kuwa yeye ni Razzaq au kuwa yeye ni Muhyi au kuwa yeye ni Mumit. Yeye Allah ndiye anayefisha subhanahu wa ta'ala, malaika wanawakilishwa. Na ndio maana imekuja qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila. Kwa kuna tawkili pale, amewakilishwa yeye kwa kazi hiyo. Allah amempa uwezo wa kufanya kazi hiyo. Kadhalika masala ya risala kama Qur'an, nani aliyeleta Qur'an? Mara nyingine inatajwa moja kwa moja tanzilu min rabbil alamin, lakini kuna wasita. Wasita wenyewe ni nani? Jibril alayhi salatu wassalam. Na ndio maana ikanasibishwa pia kwamba ni qaulu rasulin karim, ni kauli ya nani? Mjumbe aliyemkarimu ambaye ni Jibril, lakini si maneno yake, yani maneno kutoka kwa Allah jalla wa ala. Kwa hiyo kutokea hivyo, Allah akamwakilisha mmoja katika viumbe wake, akamdhihirishia baadhi ya mambo ya ghaibu, kama vile alivyowadhihirishia baadhi ya mitume baadhi ya mambo, wakaelezea habari za mambo yaliyopita nyuma hali ya kuwa wao hawakuwepo, au wakaelezea habari zitakazokuja mbeleni na hali ya kuwa wao hawapo. Allah huwafunulia, lakini itabaki vile vile kwamba Allah ndiye Ar-Razzaq, ndiye Al-Muhyi, ndiye Al-Mumit, yeye ndiye Al-Khaliq, Al-Ba'ith, yote tabaki hivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna maswali mangapi? Kuna maswali yalikuwa mengi. Naam.
Mimi katika hilo swala la mwisho nasema kwamba kuna kundi linaloamini kwamba katika matendo ya Allah na watu au katika viumbe wana uwezo kuyaongoza. Sasa inasemekana katika mji kama California, maendeleo ya sayansi na teknolojia wakaweza kudiriki, yani mvua isinyeshe katika maeneo ya mijini pale. Na tumeona kwamba swala la mvua kuna malaika ambao wanawakilisha kuja kuleta mvua na mvua nyingi kama hiyo. Sasa labda je, kuamini kwamba katika waja wake Allah kuna wengine ambao anawapa elimu ambazo zinaweza kuwasaidia wao katika kuboresha baadhi ya mambo kama hayo. Au kuna tukio lilitokea hivi karibuni kama miezi mitatu minne iliyopita. Wanasayansi waliona kupitia satellite kwamba kuna jiwe linaporomoka kutoka juu, kuna kipande kimeanguka kutoka juu, na wakiangalia mwelekeo wake kimeweza kwenda kuangamiza maeneo fulani ambayo hayana watu. Kwa wakaweza kutumia satellite zile kukiongoza kiondokee baharini na maeneo ya Uswisi. Sasa labda fikra kama hizo kuamini kwamba
Kuna mzee mmoja, kuna bwana mmoja ni nadhani profesa yule bwana yuko pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mmoja aliuliza swali, maswali fulani alikuwa akiniuliza. Ndio kutana naye Madina kama Masjid Nabawi, yani kuja haji. Kauliza baadhi ya maswali nikamjibu. Anambia maswali kama haya niliwahi kumuuliza mzee mmoja, shekhe mmoja mtaani kwetu, si Temeke, si wapi. Nikamwambia bwana, kule Finland mimi nimekaa, nimesema mimi nimekaa nimesoma kule. Inafika wakati inakuwa takriban miezi 6 ni mchana, kitu kama hicho, hakuna usiku, jua na waka yani. Sauti kwa juu kabisa kule, ya qutbu shamali, ile ule mzingo wa kaskazini. Sasa inakuwaje hapa? Mathala imetokea ndio Ramadhani, utafanyaje? Utafunga vipi? Yule mzee akatulia, shekhe ndio kuna mwenzake anasema, unajua sisi tumesoma kwenye vitabu hivi, mkishakuwa watu watatu hivi basi kila ilivyo mmoja wenu atakuwa shetani. Sasa mimi naona kama wewe ni shetani. So pia vitu ambavyo havipo kabisa. Yaani fikiri kwamba hivyo vitu katika dunia hii hakuna, ni uongo mkubwa, ndio mambo ya shetani. Kwa kuna vitu vingine ukivisikia Unaweza kuona kana kwamba ni mambo ya miujiza, lakini ni mambo yanawezekana kutokea. Kwa hiyo swali lililokuja hapa kuhusiana na swala la kwamba kuna baadhi ya miji kama vile California, ukafanywa mji kama ule wenyewe wakawa wanazuia mvua zisinyeshe, kwamba mvua isinyeshe pale mjini, kulinda usafi wa mji na mengineyo, kutokana na teknolojia walizokuwa nazo na walipopea katika mambo ya sayansi. Au miji kujengwa kwenye bahari, ikawa miji imejengwa baharini. Ziko baadhi ya nchi ilikuwa hakuna nchi hizo. Kama nchi gani? Kama Holland, kuwa na nchi, hakuna eneo, ni maji yamesogezwa ikajengwa nchi. The Hague, sio Holland, hakuna nchi, ni bahari, lakini imetengenezwa ikatokea nchi. Au kuna baadhi ya miji imetengenezwa katika majangwa kama Texas, sio? Ikatengenezwa ikawa ni miji sasa, asili yake ni jangwa tu, ikatengenezwa mazingira ya kuweza kuishi watu na watu wakawa wanaishi, ikawa ni miji mikubwa. Au madaraja yakatengenezwa au njia zikatengenezwa chini ya bahari kwa mwendo mrefu kabisa, ikawa watu wapita chini kwa chini, magari yapita chini kwa chini, matreni yapita chini kwa chini na vitu vinginevyo. Pengine kwa watu wa karne zilizopita huko nyuma, au pengine labda kiasi cha miaka 60, miaka 100, wangeelezewa habari kama hizo wangewakufurisha wenye kusema hivyo. Kwamba itawezekana vipi kwenye bahari watu wajenge nchi, au itawezekana vipi madaraja yapite chini ya bahari? Wakati ile daraja ya treni iliyopita kule Japan mwaka 1949, 49 au 39, 39. Wakati huku kuna majani na nini, miji vurugu mechi, vibatali na nini, hakuna maendeleo yoyote. Wao watengeneza madaraja yapite chini ya bahari. Sasa hivi vitu vinawezekana kwa upande fulani na havitoki nje ya kudra ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu sio, kuna vitu vingi tu ambavyo Allah tabaraka wa taala amewapa wanadamu uwezo wa kufanya hivyo. Wengine wakautumia uwezo ule katika njia sawasawa, na wengine wakatumia katika njia ambayo sio sawa. Lakini pia vile vile watu watahadhari na baadhi ya propaganda zinazofanywa. Hili suala la jiwe lilikuwa ambalo laja kutoka juu limezungumzwa kwa muda mrefu. Hatuhitaji maripoti, hatuhitaji maripoti. Nataka kusema kwamba hili swali la jiwe limezungumzwa kwamba kuna kipande kikubwa cha jiwe kinashuka katika ardhi, kinashuka kingine safiri katika mgongo wa ardhi. Hili swala limethibitishwa vipi kiukweli wakati uhalisia wake? Labda tulitazame, ni kweli au ni mambo ya vitisho? Umelithibitisha vipi hili jambo kwamba ni kweli limetokea sawa sawa na jiwe linakwenda kuanguka Mexico
Sababu kuna taarifa mbili mimi nilipata. Kuna la kwanza ambao kuna ile jiwe kubwa. Ile ya sasa hivi kuna kipande nasema si katika asteroid tu, kuna vile asteroid kwenye jiografia. Wanasema vile jinsi vinavyoporomokwa vinavyoshuka vinakutana na msuguano mkubwa. Kwa mpaka zifika chini kunakuwa vimeyuka.
umeyeyuka?
Lakini sasa vingine kutokana na uzito wake vinafika chini vimekuwa pointi moja hapo. Lakini si katika yale majiwe ambayo kutoka miaka mitatu iliyopita, si katika hilo. Hivyo ni kijipande tu kidogo. Ila kwa ukubwa wake kimeweza kuleta madhara makubwa. Kwa wakaweza kutengeneza.
Ukubwa wake wa vipi? Kwa maana kwamba ni kubwa kama Tanga hii,
Inaweza ikawa kama msikiti kama kwa ningeweza kukua katika mji fulani ingeleta madhara makubwa. Kwa wakaliongoza ikaenda kuchoma kwa maeneo.
kuna ushahidi.
Na hii nafikiri katika BBC walikuwa wakionyesha maeneo ambayo kwenda kuchoma.
Wallahu a'lam. Wama utitum min al-ilmi illa qalila.
Hizo zikawa ni sehemu katika ilmu Allah ambazo amewapa katika waja wake, lakini hazipingani na uwezo wa Allah tabaraka wa taala kwamba yeye ndiye mutasarrif katika huu ulimwengu, lile analotaka huwa. Kwani katika kuthibitisha mambo kama haya kunaonyesha kuna upinzani labda kuhusiana na tasarufu ya Allah na tadbiri yake katika ulimwengu, au kuna kuthibitisha uwezo wa Allah tabaraka wa taala na kuonyesha ilmu alionayo na kuwapa waja wake elimu ndogo ambayo wanafanyia mambo hayo. Lakini kama ni zamani ungetoa ushahidi wa ndege, angalia kuna viumbe bwana wanatengeneza vitu vinapanga, watu wanaweza kusafiri kutoka hapa mpaka Maka. Unasema haiwezekani, mwingine akapinga, lakini kumbe ni jambo lipo, inawezekana, ni sehemu katika ilmu ambayo Allah tabaraka wa taala amewapa waja wake. Na vitu kama satellite vikizungumzwa katika karne hizo za nyuma, pengine ilikuwa ni muujiza mkubwa kwamba kuna al-aqmaru sinaiya inazungua kila upande na kuripoti matukio, yananasa matukio fulani na habari watachukua, wakirusha matangazo, kufanya hivi, na watu watembea na simu mikononi hazina hata waya. Na sasa hivi imefika kipindi sasa watu wazungumza waonana kupitia tango. Kwa ni balaa zinakuja hilo, watu wanasogea kidogo kidogo. Simu sasa hivi imefikia wakati watu wazungumza waonana.
Sasa hii hapa.
Mchina unaona kazi hiyo. Kwa hiyo mambo yamefikia huko, sio kwamba lazima uwe na Samsung Galaxy labda ndio utaweza kufanya vitu. Simu za kawaida nafikia watu wazungumza wanaonana kutokana na program zile ulizoziweka mule ndani. Kwa wazungumza fulani, nakuona, tunaonana. Sasa wana maajabu na mambo yatafika zaidi ya hapo, lakini yote haya ni sehemu katika ilmu ya Allah tabaraka wa taala aliyowapa waja wake. Pengine maneno haya katika miaka ya mbeleni huko 20, 30 itakuwa ni muujiza. Kwani ina maana simu ilikuwa watu wakizungumza waonane? Kwa nini? Kwa sababu itakuwa ni kitu pengine vitu vya kawaida, ndio kawaida sasa. Mtu akizungumza, mbona sikuoni? Yaani ni tabu kwamba wazungumza na mtu humuoni. Wakati sasa ni kawaida. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala na hikma baligha na kila kitu kitoka kwa wakati wake, lakini yote hayo hayawezi kuingia katika ufalme wa Allah na tadbiru umur. Yeye ndiye mudabbir na ndiye mutasarrif. Nasallallahu alafia wassalam. Leo tungeishi hapa kwa sababu darasa ya baada ya isha haitakiwi ndefu, na wengine wanasinzia watakuwa nyumbani. Subhanaka Allahumma wa bihamdik,